Mtazamaji na msikilizaji, karibu katika kipindi cha Ijue Sheria, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya kisheria na hasa tukizitazama sheria za Tanzania. Leo tutaangalia kuhusu maadhimisho ya wiki ya usuluhishi wa migogoro mahakamani ambayo yanafanyika kuanzia Jumatatu tarehe 13 hadi Ijumaa tarehe 17 mwezi huu wa 4 mwaka 2026. Na katika kujadili hayo tumemwalika Mheshimiwa Catherine Shabani Langau ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Shinyanga. Yeye atatupitisha na kutuelezea namna ambavyo mahakama inasuluhisha migogoro. Mimi naitwa Simeo Makoba. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana mtangazaji. Awali ya yote ningependa kuwaambia wananchi nini maana ya usuluhishi. Usuluhishi ni moja ya njia ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya mazungumzo na makubaliano baina ya watu wawili kwa msaada wa mtu wa tatu ili kufikia suluhu linalokubalika. Na kwa mahakamani huyu mtu wa tatu anakuwa ni hakimu. Usuluhishi ni mfumo unaolenga utatuzi wa migogoro na lengo lake kubwa ni kupunguza mlundikano wa kesi mahakamani na kurahisisha usikilizaji wa kesi kwa haraka au kwa wakati. Hiyo ni dhima kuu na lengo kuu la usuluhishi. Labda ningeeleza kwa kifupi sana msingi wa usuluhishi ni nini? Msingi wa usuluhishi ni sheria, na inaanza na sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanzoni kabisa inasema lengo kubwa la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuimarisha au kudumisha undugu na amani. Ukiingia ndani sasa, ibara ya 107 a kubwa, ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Ya kwanza inasema jukumu la utoaji wa haki kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jukumu la mahakama. Yaani mahakama ni chombo cha mwisho cha utoaji wa haki. Ukija ibara ya hiyo hiyo, ibara ndogo ya pili inaeleza sasa majukumu yake, inafafanua pale mahakama itatekelezaje majukumu yake hayo ya utoaji wa haki. Na ukienda zaidi katika hiyo ibara ya 107 ibara ndogo ya pili kipengele D, ndio sasa pale tunakuja kuona msingi wa usuluhishi, ambayo hicho kipengele kinasema mahakama katika utatuzi wa migogoro ya madai itakuwa na jukumu la kukuza na kuendeleza usuluhishi wa migogoro baina ya watu waliokuwa katika migogoro hiyo. Kwa hiyo sasa jukumu hili la usuluhishi ni la kikatiba kabisa, na wenye jukumu la kufanya hivyo ni mahakama. Sasa mahakama, moja ya kauli mbiu yake tunayotembea nayo mwaka huu 2026 ni mchango wa mahakama katika ustawi na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ili kuwe kuna ustawi na maendeleo ya taifa, ni lazima nchi yetu iwe na amani. Na ili iwe na amani, ni lazima kuwe kuna mbinu nzuri ya utatuzi wa migogoro. Na ili kuboresha na kuleta sasa migogoro itatuliwe kwa haraka na kwa unafuu, mahakama ilikuwa imepanga mikakati mbalimbali. Na moja ya mikakati ni kuboresha utoaji wa haki kwa haraka na nafuu. Sasa hili kuendana na mkakati huo, mahakama sasa iliboresha namna ya utoaji wa haki. Na katika kuboresha kwake ikaingiza hili swala la usuluhishi kisheria. Kwa hiyo unakuta usuluhishi pia msingi wake pia unapatikana katika sheria za madai ambayo tunaita Civil Procedure Code, na yenyewe imeweka hiyo kwamba wadaiwa wa kesi kabla hawajaingia kuendelea na mchakato wa kesi kimahakama lazima wapitie kwenye usuluhishi. Pia jukumu jingine la mahakama ni kuhakikisha inaendana na dira ya taifa. Dira ya taifa imelenga katika msingi wa amani na maendeleo.
Kwa hiyo ili kuwa na amani na maendeleo ni lazima pia na mahakama iendane na mchakato huo ili kuhakikisha kunakuwa na amani na maendeleo. Mchakato wa utoaji wa haki kwa njia ya mahakama ya kawaida mara nyingi unaleta chuki. Unaleta chuki kwanza, unaleta chuki, unapoteza muda, unachukua muda mrefu, unaleta gharama. Kwa hiyo sasa mahakama ili kuboresha na kuona kwamba inaendana na hiyo kasi ili tupate ustawi bora, ndo ikaingiza hiyo idea sasa ya kuboresha utatuzi wa kesi kwa njia ya suluhu.
Kwenye sheria tunaelekezwa kwamba baadhi ya kesi ama migogoro haiwezi kusuluhishwa mpaka ifikishwe katika vyombo vya sheria. Lakini hapa tunaona kwamba mahakama inaingia katika usuluhishi. Je, ni kesi zipi ambazo kisheria zinakubalika kusuluhishwa katika mahakama na zile ambazo hazikubaliki kabisa kufanyiwa usuluhishi?
Kimsingi kesi ambazo zinaweza zikaingia katika suluhu ni kesi zote za madai. Iwe ni kesi za zinazohusiana na masuala ya kifamilia, ndoa, iwe mirathi, iwe mikataba, biashara, ardhi, hiyo inaingia katika suluhu. Lakini kesi za jinai huwa haziingii katika suluhu. Labda kama ni makosa madogo sana. Lakini kiujumla kesi za jinai haziingii katika suluhu. Suluhu zinaingia hizi kesi za madai. Na ili sasa kuboresha hilo, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2026, Jaji Mkuu alizindua rasmi wiki ya usuluhishi. Alizindua akiwa pale Dar es Salaam, na lengo kubwa la kuzindua wiki hii ni kwamba ni kuleta uelewa. Watu wengi hawaelewi, na hasa huku kwetu vijijini watu hawaelewi, labda kule mjini watu wengi hawaelewi nini maana ya suluhu, faida zake. Kwa hiyo wiki hii imezinduliwa ambayo inaanza tarehe 13 Jumatatu mpaka Ijumaa. Lengo kubwa ni kuleta uelewa kwa wananchi au jamii juu ya nini maana ya usuluhishi na faida zake. Hiyo ni moja. Mbili ni kuhamasisha jamii kuchagua njia ya suluhu kutatua migogoro kuliko ile njia ya kupeleka kesi katika mchakato wa kimahakama. Na tatu ni kuionyesha jamii maboresho yaliyofanywa na mahakama katika kuendeleza na kukuza usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala.
Umezungumza aina ya kesi ambazo mahakama inaweza kusuluhisha, kwamba ni kesi za madai, lakini kwenye jinai umekuwa na mashaka kidogo. Lakini mtazamaji na msikilizaji angependa kuelewa tofauti iliyopo kati ya kesi ya jinai ama kesi za jinai pamoja na kesi ya madai, ili sasa unapomweleza kwamba kesi hizi ndizo zinazoweza kusuluhishwa mahakamani awe na uelewa wa kutosha. Karibu kwa hilo.
Kesi za jinai ni zile polisi kesi. Kesi ya jinai ni lazima ianzie polisi. Jinai zinaanzia polisi, lakini madai ni kesi ambazo zinaanzia moja kwa moja mahakamani.
Ni kesi ya namna gani inaweza ikaitwa jinai kwa mfano?
Jinai kama vile shambulio, ulawiti, kubaka, uhaini, yote haya ni makosa ya jinai. Lakini kuna baadhi ya kesi za jinai, kwa mfano shambulio la kawaida, sheria inaruhusu kama kule watu wanaweza wakasuluhisha wakakubaliana, aliyo mlalamikaji anaweza akafika mahakamani akaomba mahakama iondoe shauri hilo kwamba wameshakubaliana na wamepatana. Ni sheria hizo za kawaida sana sana, hizi common assault, mashambulio la kawaida, lakini nyingine zote haziwezi kusuluhishwa.
Kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu pamoja na mahakama ya rufani. Katika swala hili la usuluhishi kisheria, ni mahakama ipi ambayo inachukua sasa jukumu la kufanya usuluhishi wa hiyo migogoro?
Usuluhishi wa migogoro upo katika mahakama zote. Mahakama ya mwanzo inasuluhisha, mahakama ya wilaya inasuluhisha na mahakama kuu inasuluhisha. Na ndio maana hata kwa hapa Shinyanga kuanzia Jumatatu kutakuwa kuna elimu, midahalo, mafunzo au semina ndogo zitakuwa zinatolewa katika hizi mahakama zote ulizozisema, kasoro mahakama ya rufani.
Katika hizi mahakama zote zilizosema, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya na mahakama kuu kwa hapa Shinyanga, zitakuwa zina jukumu kila asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Kwanza zitatoa elimu nini maana ya suluhishi, usuluhishi, faida zake. Baada ya hapo tutasajili kesi tayari kwa ajili ya kusuluhisha. Hiyo inafanyika bure kabisa. Watu wote wanaalikwa kuja kusikiliza midahalo hiyo au mafunzo hayo, na kama kuna migogoro walete kwa ajili ya kusajiliwa.
Kwenye usuluhishi ni kesi zipi ambazo mnazisuluhisha sasa? Ni zile ambazo tayari ziko mahakamani, watu wameleta kama malalamiko ya kawaida, au mwananchi mwenyewe anakuja moja kwa moja mahakamani kwamba bwana, mimi nina kesi yangu, basi naomba mahakama itukalishe na yule ambaye namlalamikia iweze kufanya usuluhishi?
Zote. Kuna baadhi ya kesi ambazo tumeshazitambua zinajulikana na mawakili walishaambiwa, kwa kuna kikao maalum kabisa ya kujadili hilo. Kuna kesi ambazo zimetambuliwa kabisa ambazo zipo zinaendelea, zipo katika hatua ya usikilizwaji, nyingine ziko hata zilizofika mwishoni tumezitambua na zinajulikana, kuanzia Jumatatu zitaingia kwenye usuluhishi. Na pia na kesi nyingine ambazo hazijaingizwa na wala hazijafika na wala kuna migogoro mingine inaweza kaa huko iko kijijini ambayo mtu akipata labda akisikia juu ya hamasa hii anahamasishwa alete huo mgogoro na summons zitatolewa kwa sababu ni wiki nzima. Alete mgogoro, summons zitatolewa kwa mtu ambaye anataka aje kwa ajili ya suluhu, zitasuluhishwa. Kwa hiyo kiujumla hatusuluhishi tu kesi zilizokuwa mahakamani ambazo zimekuwa zimefailiwa, bali tunasuluhisha hata zile kesi ambazo hazijafailiwa wala kuletwa mahakamani. Kwa hiyo ni migogoro ya jumla. Kesi zilizofailiwa ambazo ziko mahakamani zinaendelea na usikilizwaji, na zile ambazo hazijaletwa kabisa mahakamani tunasuluhisha.
Kesi imefunguliwa mahakamani na mahakama imetazama ikaona kwamba hii kesi inapaswa kufanyiwa usuluhishi, lakini upande mmoja haukubaliani na maamuzi hayo ya mahakama, unataka kesi iende mbele kwa utaratibu wa kawaida. Je, jambo hilo linakubalika na haki ya huyu mtu ambaye hakubaliani na usuluhishi inakaa wapi?
Jambo hilo linakubalika kwa sababu usuluhishi si lazima, mtu halazimishwi. Lakini mimi mahakama iliona watu wengi hawaendi kwenye usuluhishi ni kutokana na kwamba hawana uelewa mkubwa juu ya nini kinafanyika kwenye usuluhishi. Kitakachofanyika ni kwamba hata wakitokea hao watu wawili, jukumu kubwa la mahakama ni kuwaelimisha nini usuluhishi maana yake, faida zake na madhara ya kuingia kwenye mfumo wa mchakato wa mahakama. Kwa hiyo mtu ataambiwa yeye faida zake na madhara ya kuingia kwenye kesi za kimahakama, mchakato wa kawaida. Kwa hiyo yeye ataona. Na mimi nafikiri wakielimishwa vizuri, mtu atakubali tu kusuluhisha. Wengi wanakataa ni kwa sababu labda hawajui. Na kitu kingine ambacho hawajui wao, labda wengine nikisuluhisha sasa yale maamuzi afu baadaye huyu mtu akaja akabadilika. Hapana. Ukisuluhisha mgogoro, mwisho wa usuluhishi ni makubaliano ambao unatengenezwa kama mkataba, ambao huu mkataba unatekelezeka.
Unapewa nguvu ya kisheria.
Unapewa nguvu ya kisheria.
Kwa maana kwamba kama upande mmoja utakuja kulalamika kinyume na yale ambayo wamekubaliana kwenye mgogoro, sheria inaweza ikamlinda yule mwingine.
Inamlinda.
Inamlinda.
Inamlinda. Kwa sababu mwisho wa suluhu wakishakubaliana wahusika, ni lazima yaingie kwenye makubaliano, yaandikwe, yasainiwe, ambayo inakuwa kama ina uzito kama vile ilivyo hukumu ambao unaweza ukatekeleza.
Na pengine labda katika swala la utaratibu sasa wa kuleta hizo kesi ambazo zinapaswa kusuluhishwa ukoje kwenye mahakama? Unafungua kama shauri kama kawaida au kuna utaratibu mwingine tofauti na kesi nyingine zile za kawaida?
Utaratibu ni kwamba ukija na shauri lako litasajiliwa. Unafungua kama kawaida, tutalisajili. Lakini halitaenda pita vile kama mchakato wa kesi ya kawaida. Kwa sababu, ndugu mtangazaji, moja ya faida ya usuluhishi ni kwamba yenyewe inaleta unafuu na uharaka wa usikilizwaji. Kwa mfano kama mtu akija Jumatatu na shauri lake, kama wako wote pande zote mbili, kuna uwezekano mkubwa siku hiyo akaondoka akiwa ameshika tuzo na makubaliano yameshaingia na kesi ikaisha. Kwa sababu unaingia kwenye mchakato, tutasuluhisha, watu watapewa nafasi ya kuzungumza, watajadili, watakubaliana, wataingia mkataba. Inakuwa imeisha.
Katika upande wa mahakama umesema kwamba mahakama zote zinawajibika kufanya usuluhishi wa migogoro. Labda sasa kwa nguvu na mamlaka ya mahakama, ni mashauri yapi ambayo ni lazima yaende mahakama kuu, yapi yanabaki mahakama ya mwanzo, yapi yanabaki mahakama ya wilaya, na pengine yapi ambayo yanalazimika kwenda katika mahakama ya rufani?
Okay. Ndugu mtangazaji, namna ya kusajili kesi inategemea na asili ya kesi yenyewe na ukubwa wa kesi. Kwa mfano mahakama za mwanzo ina kiwango cha, mfano zile pesa kesi za madai ina kiwango kwamba kesi ikifikia kiwango hiki cha pesa hii kinatakiwa kifunguliwe mahakama za mwanzo, ambapo kama ni madai ya kawaida zisizidi milioni 35. Kama ni kesi za zimezidi hapo sasa zinakuja mahakama ya wilaya. Na mahakama ya wilaya inasikiza kesi ambazo hazizidi kiwango cha milioni 300. Zikizidi hapo zinaenda mahakama kuu. Ni hivyo.
Mtu akivunja makubaliano ambayo yamefikiwa kwenye usuluhishi mbele ya mahakama, kuna hatua za kisheria anaweza akachukuliwa?
Anachukuliwa hatua za kisheria. Kwa sababu ile tuzo, nasema ile yale makubaliano ya mwisho tunaiita tuzo au award. Ile inatekelezeka. Atakamatiwa mali, yani atatekeleza kama madai ya kawaida aliyoshinda kesi mahakamani. Itakamatwa mali kama ni kuuzwa, kama yani ni utekelezaji wa kawaida. Kwa hiyo inatekelezeka. Kwa hiyo mwananchi asisite kwamba sasa itakuwaje nikienda kwenye usuluhishi nikakubaliana afu akakiuka. Akishakiuka ambapo mlishakuwa mmeandika, hawezi kukwepa. La sivyo itatekelezwa kwa nguvu kama zilivyo tu hukumu za kawaida za mahakamani.
Tukirudi kwenye makosa ya jinai, umesema kwamba yapo baadhi machache ambayo yanaweza yakasuluhishwa. Pengine sasa kwa mtazamaji na msikilizaji angependa kufahamu baadhi tu ya makosa hayo, kwamba haya mnaweza mkasuluhishwa na mkawa hamjavunja sheria, kwa sababu tunaona kwamba kwenye makosa mengi ya jinai sheria inasisitiza kwamba yasisuluhishwe hata kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye pia ana jukumu la kusuluhisha migogoro midogo midogo.
Makosa ambayo yanaweza kasuluhishwa mkasuluhishwa huko, yani kesi inaweza kaa mahakamani mkakaa huko nyinyi watu wawili mkakutana mkasuluhishwa na mkaja mahakamani mkasema sisi tumekubaliana, mlalamikaji akasema nimeamua kumsamehe mshtakiwa. Ni makosa yale ya shambulio la kawaida. Shambulio la kawaida. Mtu tu kapiga.
Unaposema shambulio la kawaida kisheria, nadhani ina tafasiri pana kwa mtazamaji na msikilizaji anaweza asielewe kwamba shambulio la kawaida ni kitu gani kwenye macho ya sheria.
Shambulio la kawaida ni shambulio lisilo na madhara. Inawezekana tu labda mtu amekupiga ngumi, hakuna sehemu uliyoumia, lakini amegusa mwili wako.
Hiyo ni kesi ya jinai, lakini inaweza ikasuluhishwa kwenye jicho la sheria.
Jinai. Ikasuluhishwa.
Kwenye kingine pengine tofauti na shambulio la kawaida.
Hapana, shambulio la kudhuru mwili ni kesi ambayo, yani hii sheria imeweka kabisa kwamba kuna baadhi ya yale makosa madogo madogo. Shambulio la kawaida tu, mengine hayawezi kusuluhishwa.
Kwa hiyo tuseme kwamba katika usuluhishi mahakama imejikita zaidi katika kesi za madai na chache sana za jinai kama ulivyoeleza.
Madai. Lakini hivyo, lakini kikubwa sana hata kwenye hii wiki ya usuluhishi ni kesi za madai. Hazijaingizwa za madai, za jinai. Hakuna jinai hata moja iliyoingizwa.
Umesema kuanzia tarehe 13 ambayo ni Jumatatu mahakama itaanza kusikiliza ama kusuluhisha hizi kesi, lakini na kupokea nyingine.
Jumatatu. Ndio. Ndio.
Je, inakomea tu kwenye wiki hiyo ya maadhimisho ama ni jukumu ama ni kazi ambayo ni endelevu?
Hii itakuwa ni endelevu.
Ni kazi endelevu.
Ni kazi endelevu. Hata kama ikipita hii wiki bado tutaendelea kupokea na kusuluhisha. Na tutaendelea kwa yale yaliyokuwepo ndani ya mahakama ambayo labda hajapangiwa kwa wiki, yaani katika hizi kesi zilizotambuliwa, maana kuna kesi special zimetambuliwa ambazo zile zinaendelea. Na hata kama hazitakuwa ndani ya listi zikaendelea kwa wiki zinazofuata, bado tutafanya jukumu letu kama mahakama ya kuelimisha watu na kama vipi wayaingize haya mashauri kwenye suluhu.
Kuna kesi ambazo zinapelekwa ofisi ya kazi ambaye anaanza kama kusuluhisha na yeye, lakini baada ya kushindikana pale zinapelekwa mahakama kuu division ya kazi ambayo nadhani kwa sasa mnafanya kazi kwa pamoja tu.
Ndio.
Pengine sasa shauri hili limefanyiwa usuluhishi kwenye mahakama ya kazi linalohusu masuala ya kazi.
Ya kazi.
Je, linaweza likaletwa tena mahakamani kwa ajili ya kusuluhishwa baada?
Kama wahusika wenyewe watakubaliana, wanaweza. Ya sasa, lakini hofu yangu ni kwamba kama kule kwenye ofisi ya kazi na maana walisuluhisha hawakufika mwisho, hawakuingia mkataba wowote, ulishindikana. Maana kama umefika mwisho wakakubaliana, lazima waingie makubaliano. Na kama kuna makubaliano ambayo tunauita mkataba au tuzo, awards, hauwezi tena kusuluhisha mara pili kwa sababu mmeshakubaliana.
Maamuzi yale yanayofanywa ama makubaliano yanayofanyika kwenye ofisi ya kazi yanatambulika kisheria?
Yanatambulika.
Yanatambulika kisheria. Tuangalie sasa faida
Kwa sababu kama watu walifanikiwa kusikiliza uzinduzi, siku ya uzinduzi wa Mheshimiwa Jaji alisisitiza kwa yoyote ambaye atafanya jitihada zozote za kuhakikisha kwamba mgogoro unatatulika, mahakama ipo tayari kupokea. Kwa hiyo sio tu kwa sababu, yaani sio lazima hiyo kwenye mahakama tu, hata kama kule ofisi za kazi zile za nani za kazi kama zimesuluhisha na mgogoro ukaisha na wakaingia mkataba, tuzo ikatolewa, mahakama inapokea ile tuzo kama hukumu kama kawaida na itaipa nguvu kama kawaida. Kwa hiyo kama waliingia makubaliano wakaelewana na wakapata ile awaji wakaingia mkataba, ule mkataba utakuwa na nguvu, hakuna haja tena kusuluhisha mara ya pili.
Naam.
Unless otherwise huyo mtu tena awe hajalizika tena, na kama hajalizika isingeifika kwenye tuzo.
Mtu amefungua shauri la madai mahakamani likawa limeamuliwa na mahakama, lakini anataka sasa kuja kusuluhishwa ama wamekubaliana kuja kusuluhishwa. Je, usuluhisho ambao utapatikana mahakamani unaweza ukabatilisha maamuzi ya ile kesi ya awali
Kwa kesi iliyoamuliwa haiwezi kuja tena kuja kusuluhishwa kama imeshatolewa maamuzi. Kama imeshatolewa maamuzi. Lakini kwa kesi ambayo imefunguliwa ipo kwenye usikilizwaji, hata kama ipo kwenye hatua ya mwisho, inasuluhishwa.
kabla haijatolewa maamuzi?
Kabla haijatolewa maamuzi inasuluhishwa.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Radio Faraja, unasikiliza kipindi cha Ijue Sheria, na leo tunazungumzia wiki ya usuluhishi wa migogoro mahakamani, na kuanzia tarehe 13 siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, mahakama ya Tanzania itaadhimisha wiki ya usuluhishi wa migogoro, ambapo basi mwananchi unakaribishwa kwa ajili ya kwenda kuandikisha ama kwenda kufuatilia kujua taratibu za namna ambavyo unaweza ukasuluhishwa. Na kama tulivyosikia kwamba makosa ambayo yanapewa kipaumbele katika usuluhishi kisheria ni yale ya madai, sio yale ya jinai. Na hapa studioni tuko na hakimu mwandamizi kutoka mahakama ya wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa Catherine Shabani Langau, ambaye anatufafanulia kuhusu maadhimisho, lakini pia anatuelezea ama kutufafanulia kuhusiana na nafasi ya mahakama katika kusuluhisha migogoro kama tulivyosikia. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji na msikilizaji. Nirudi kwako mheshimiwa, umegusia tu faida za kusuluhisha migogoro ama kesi kuipeleka mahakamani kwa ajili ya kusuluhishwa. Pengine sasa kuna faida gani katika kusuluhisha kesi badala ya kuipeleka kwa utaratibu wa kawaida wa mahakama?
Faida, ndugu mtangazaji, ziko nyingi sana, na wananchi natamani wajue, na natamani baada ya kusikiza hizi taarifa na faida watachagua zaidi usuluhishi kushinda mchakato mzima wa kupeleka shauri kwenye mahakama za kawaida. Moja ya faida, suluhu ina save muda, yani inaokoa muda. Inaokoa muda kwa maana gani? Kwamba hata hiyo nimesema hapa kwamba ukifika hiyo Jumatatu ukiwa na mgogoro wako, labda kama upande wa pili hayupo ambao sasa ataitwa kwa summons atakuja. Lakini kama wote mpo na mmefika mkaelimishwa vizuri, mkaelewa na mkaanza suluhu, mgogoro utaisha siku hiyo hiyo. Unless au vinginevyo kuwa kuna kikwazo kingine. Maana pale mchakato mzima wa suluhu kwanza mtasikilizwa. Mtasikilizwa kila mmoja, mtajadiliana, mtakubaliana, kila mmoja atasema anataka nini, mtaingia makubaliano. Makubaliano yatakuwa ndo tuzo yenyewe au hukumu yenyewe ambayo Mtaishikilia kwa ajili ya kusimamia makubaliano yetu ambayo inatekelezeka. Kwa hiyo ni muda mfupi sana na hamtatumia gharama. Ina maana kama ni gharama ni hiyo ya nauli ya siku moja, tofauti na mchakato wa mahakama wa kawaida. Mtaahirishwa, mtaambiwa mje tarehe fulani, mtakuwa mnaenda mnarudi. Mbali na kwenda na kurudi, kutakuwa kuna mashahidi ambao mashahidi wakati mwingine mnagharimika kuwasafirisha. Kama hizi kesi za madai, utamsafirisha mwenyewe shahidi wako. Wengine wanatoka huko vijijini, unatoka Liabukande, unatoka huko labda Nindo, utamsafirisha shahidi. Kwa hiyo unaingia gharama, unapoteza muda. Kingine, suluhu inajenga urafiki na undugu. Kama tulivyosema, msingi wa suluhu ni katiba. Katiba yetu inasema lengo kubwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuimarisha undugu na amani. Kesi ikiingia mahakamani hakuna undugu wala amani, haipo. Kwanza kuna wengine unakuta wanaingia kwenye kesi hawasalimiani. Hamsalimiani, mtafika, mnasikiza kesi mnaondoka. Mnafika, mnasikiza kesi mnaondoka. Lakini mkiingia kwenye suluhu, cha kwanza msuluhishi ambaye kwa suluhu hizi za kimahakama anakuwa ni hakimu, ambaye pale anasimama sio kama hakimu, anasimama kama msuluhishi. Na yeye huwa hawachagulii maamuzi, yeye anawaongoza tu na kuwasaidia ili mfike makubaliano ambayo yanakubalika. Kwa hiyo mkifika kwenye suluhu, mahakimu wanakuwa yani watu wa kawaida kabisa. Anakuwa ni mpole, utakaribishwa, utaambiwa kuwa huru, utapewa yani ile hali ya kujiamini. Kama una hasira atakusii utashuka. Kwa hiyo utajikuta hata kama mlikuwa mzungumzi, utazungumza. Utazungumza kwa sababu wale wasuluhishi wanakuwa wamepewa mbinu za kuwafanya mtulie, muwe katika hali ya amani. Kwa hiyo mtazungumza, mtajadili, mtakubaliana. Kwa hiyo ndio hiyo suluhu inaleta urafiki na undugu. Kingine, suluhu inaondoa stress. Unajua kesi zina stress, kwamba unaenda unarudi, hata hujui kwamba hatima yangu itakuwa ni nini. Mbali na hapo, ikiisha hauna uhakika. Mwingine atakwambia pale pale imeisha, anakuambia nakata rufaa. Bado unachanganyikiwa tena, huyu anakata rufaa, muda tena unazidi kuongezeka, gharama zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo suluhu ni njia nzuri sana. Ninawasihi watazamaji na wasikilizaji, chague sana njia ya mazungumzo kushinda ya mahakama. Njia ya mazungumzo inaleta amani, inaleta ustawi bora kwa maendeleo yetu. Mkiwa mna chuki, mkiwa katika uhasama, sidhani kama mnaweza mkashirikiana, sidhani kama mnaweza mkafanya kitu cha maendeleo, sidhani kama mtaishi kama marafiki. Kwa hiyo hata maendeleo yatakuwa ni ngumu kufikia na kuifikia ile dira yetu ya taifa kwamba kuwe kuna amani na maendeleo na ustawi bora kwa taifa letu.
Mahakama inadhibiti vipi hisia za hakimu anayesuluhisha mgogoro, pengine labda ambazo zinaweza zikasababisha akampunja mlalamikaji, pengine labda kweli ameumizwa, ni kesi ya madai, anahitaji fidia fulani ambayo pia inaweza ikasaidia hata kiasi tu kurejesha hali aliyokuwa nayo kabla ya kuathiriwa na huyu anayemlalamikia. Lakini hakimu pale akatumia ile nafasi kumpunja huyu mlalamikaji kwamba bwana, hili swala liishe, wakati huyu tayari kuna madhara ameyapata ambayo yanapaswa kufidiwa. Mahakama inatazama vipi hilo?
Labda tu hakimu yeye amekaa pale kama supporter. Yeye haegemei upande wowote. Haegemei upande wowote. Yeye kazi yake ni kuwasaidia, kuwapa mawazo mazuri, kuwasihi, kuwaeleza faida na hasara ya huo usuluhishi.
Kwamba haamui.
Haamui.
Yeye anawaacha wao wanajadiliana, ila anawaongoza kwenye njia sahihi.
Yes. Yaani hakimu huwa haamui. Isipokuwa tu atawaambia, atawaweka wazi kwamba kuna hiki, faida yake hii, faida yake hii. Baadaye anaacha wahusika wachague sasa. Wao ndo watachagua, watajadili, watafika mwafaka. Na kwa amani kabisa, na kila mmoja anakuwa yuko huru kabisa.
Kwenye kesi hizo za madai kuna zile ambazo haziwezi kufanyiwa usuluhishi kwa mujibu wa sheria, kwamba ni ya madai. Lakini namna ilivyokaa hii haiwezi ikasuluhishwa.
Hapana.
Zote zinasuluhishwa,
Hakuna kesi ya madai ambayo haina sifa ya kusuluhishwa. Zote zinasuluhishwa.
zote zinasuluhishwa.
Ndiyo.
Na kwa uzoefu sasa wako kama hakimu, unadhani kwa nini bado jamii haitumii njia hii ya usuluhishi na badala yake inakwenda kufungua shauri moja kwa moja mahakamani?
Mimi kwa mtazamo wangu ninafikiri kwamba jamii haitumii njia kwa sababu haijapata elimu ya kutosha. Na ndio maana Jaji Mkuu amezindua hii wiki ili watu wapate elimu.
Kwenye kesi za madai unakuta watu wanadaiana, wanaweza wakawa wafanyakazi mwajili na wafanyakazi wake, au watu wanadaiana kitu fulani. Kwenye usuluhishi kama ulivyosema kwamba kuna makubaliano, wakakubaliana kwamba tarehe fulani pengine kama kuna fidia kidogo, basi huo umeshaitoa.
Ndiyo.
Sasa makubaliano yale mmoja akayakiuka, je, yanapata nguvu kisheria kwa huyu ambaye ameahidiwa kwamba atalipwa siku fulani, lakini aliyepaswa kutekeleza hajatekeleza, akarudi mahakamani kuja kukazia yale makubaliano?
Ndiyo. Ni kama nilivyoelezwa awali kwamba yale makubaliano yanakaziwa kama hukumu ya kawaida.
Ni wakati gani yanageuka kuwa jinai yale makubaliano? Tunafahamu kwamba kesi za madai sio za jinai, kwa maana kwamba mtu hawezi kuhukumiwa kifungo gerezani, anaelekezwa fanya hivi na hivi na hivi. Sijui kama kuna nyingine anaweza akahukumiwa, lakini mimi ninavyofahamu kwamba asipotekeleza kulingana na maelekezo au maamuzi ya mahakama, basi kuna inaweza ikabadilika kwamba kadharau mahakama, kakiuka, kafanyaje. Je, kwa haya sasa ambayo mnayasuluhisha mahakama, je, ni wakati gani inaweza ikageuka labda ikatazwa sasa hii ni jinai, amedharau makubaliano yaliyofikiwa mahakamani?
Hayawezi kubadilika kuwa jinai.
Hayawezi kubadilika kuwa jinai.
Ni madai, ni madai tu ya kawaida. Mahakama itakachofanya, mmojawapo atakaporudi na ile tuzo yake, atamwambia mheshimiwa kwamba makubaliano yetu yalikuwa ni haya, lakini imefika tarehe labda tuliokubaliana hajatekeleza. Kwa hiyo naomba hatua nyingine. Basi mahakama inaanza mchakato wa kukaza, wanakazia.
Akashindwa tena kutekeleza,
Kushindwa kutekeleza labda kama hana mali yoyote. Kwa mfano tuseme anadaiwa labda kiasi fulani cha pesa, alafu akaonekana kabisa hana mali yoyote, hana namna ya kulipa, pale inakuwa issue nyingine sasa. Lakini kama ana mali yoyote, inauzwa mali
mahakama inatoa maamuzi kwamba mali yake iuzwe kufidia.
iuzwe kufidia.
Na labda utekelezaji wa ile hukumu sasa ni nani ambaye anasimamia ili kuhakikisha kwamba mahakama ndio inayosimamia?
Inatekelezwa na mahakama ile ile iliyosuluhisha.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Radio Faraja, tuko na Mheshimiwa Hakimu Catherine Shabani Langau ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Shinyanga. Tunazungumzia kuhusu usuluhishi wa migogoro mahakamani, hasa inayohusu mashauri ya madai kama ulivyosikia, na kuanzia tarehe 13 Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, basi mahakama ya Tanzania itakuwa inaadhimisha siku ya usuluhishi wa migogoro mahakamani, ambapo itatumia nafasi hiyo kusikiliza na pia kusimamia usuluhishi wa migogoro mbalimbali ambayo watu watakuwa wameifikisha katika mahakama. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa, pengine sasa kwa msikilizaji anayetusikiliza hali kadhalika anayetutazama, unamweleza nini hasa pale wanapoingia katika mgogoro wa madai kabla hawajafika mahakamani ili kuhakikisha kwamba kesi yao ama mgogoro wao unasuluhishwa?
Ni wito wangu kwa jamii, ni wito wangu kwa wananchi wote kwamba tuchague utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani kuliko kufika mahakamani. Na kwa wiki hii ya usuluhishi, natoa wito kwa jamii yote, kama una mgogoro, hata kama ulikuwa haujafika mahakamani, hata kama ulitaka kusamehe, kusema mimi naacha tu ipotee haki yako, usipoteze haki, utapata haki yako. Leta mgogoro mahakamani kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17. Kuna elimu kama unahitaji kujua zaidi, tunatoa elimu mahakamani.
Juu ya usuluhishi. Tunaeleza faida na hasara za kuingiza kesi katika mchakato wa mahakama wa kawaida. Pia tunasuluhisha migogoro, na hata kama ikitokea umechelewa kuleta mgogoro wako kwa wiki hii, mahakama bado zoezi hili linakuwa ni endelevu, tunaendelea kupokea na kusuluhisha migogoro. Kwa hiyo ni wito wangu wa watu muhamasike, jamii ihamasike, tuchague amani, tuchague amani, tusichague kwenda mahakamani. Labda mahakamani iwe ni chaguo la mwisho kwamba imeshindikana, sasa nitafanyaje? Lakini usianze moja kwa moja kwenda mahakamani kwa mchakato wa kawaida. Tuanze na suluhu. Tuanze na suluhu. Asanteni sana, karibuni mahakamani. Tunaanza kutoa elimu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mahakama za mwanzo. Kutakuwa kuna vituo vya kutoa elimu, mahakama wilaya ya Shinyanga, mahakama kuu, kote tutakuwa tunatoa elimu. Kama unataka kujua zaidi, karibuni sana viwanja vya mahakama. Asante.
Mtazamaji na msikilizaji, hapo ndio tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Ijue Sheria. Leo tumeangazia kuhusu usuluhishi wa migogoro mahakamani na tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Catherine Shabani Langau ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Shinyanga. Mimi ninaitwa Simeo Makoba. Asante.